Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anatoa salamu nyingi sana kwa wananchi wote wa Tanzania, mkoa wa Songwe, jimbo la Songwe. Tuko kata ya Chang'ombe, kijiji cha Ifuko. Mama anawasalimia sana. Nchi ina amani. Nchi ina amani na inatawalika. Nchi ukiona ina vurugu vurugu, ujue huko jua kujakaa sawa, lakini Tanzania yetu ina amani. Toka Mwalimu Baba wa Taifa Julius Kambarage Nyerere ametuachia nchi hii, tunaishi kwa amani wakati wa Nyerere, tumeishi kwa amani wakati wa Mwinyi, tumeishi kwa amani wakati wa Mkapa, tumeishi kwa amani wakati wa Kikwete, tumeishi kwa amani wakati wa marehemu Magufuli, na sasa tunaishi kwa amani kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu zangu wana Ifuko, kama nilivyosema, leo niko Ifuko na nimepokelewa kwa mapokezi makubwa sana. Asanteni sana wana Ifuko. Asanteni sana wana Wanzani, asanteni sana wana Chang'ombe. Mmeacha shughuli zenu mchana na jua linawaka na vumbi kali, mmenitandikia vitenge. Tena leo mmetia fora. Ninyi mmetia fora. Wiki mbili zimepita nilikuwa Mbuyuni. Nashukuru sana, walinitandikia vitenge kwa mita kama 300 na wazee wa mila wakiwepo. Nilikuwa nakanyaga huku nalia, nikapiga na magoti. Sasa leo mzee Simba akaniambia, sasa leo papa ujikaze. Kweli leo nimejikaza, sijatoa machozi. Lakini kichwani mwangu leo nimejikaza kweli kweli. Jamani, mimi ni nani nitandikiwe vitenge? Nitandikiwe mkeka? Mmechukua mikeka kwenye nyumba zenu, kwenye vilinge vyenu, kuja mimi mnitandikie barabarani. Tayari hii imejaa vumbi mpaka ikasafishwe na sabuni. Alafu mimi nakanyaga juu, napita natembea. Mimi si Yesu. Mimi ni binadamu niliyezaliwa na mwanamke kama nyie. Mama yangu alibeba mimba miezi 9 kanizaa mimi. Mimi ni nani Mungu wangu? Ubunge wangu sasa unakwenda kwenye awamu ya 3. Ukienda sehemu zingine mbunge amekaa muda mrefu, wangesema huyo naye tumeshamzoea, jatosha. Lakini mimi ni kama ndo naanza ubunge leo, maskini ya Mungu. Asanteni sana. Asanteni, asanteni, asanteni sana. Nayasema haya kutoka kwenye ulingo wa moyo wangu na roho yangu. Asanteni sana kwa kitendo cha kuchukua mikeka andika barabarani, Filipo Mulugo apite. Alitandikiwa mikeka matawi Yesu alipokuwa anaingia mjini Yerusalemu miaka 2000 iliyopita. Kwa hiyo nataka kusema nini? Heshima hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti wa kata, nitailinda kweli kweli. Si jambo dogo. Niye mnaweza mkaona kwamba ni jambo dogo. Kwangu mimi mnayenitendea ndio nayeona machungu kwenye moyo wangu. Ndio nayeona furaha inanijia na uchungu. Furaha inatoka kwenye moyo wangu ni ya dhati kweli kweli. Ili ni deni mmenipa. Ninyi hamwezi kujua. Kweli ukachukua kitenge kanga unaovaaga, mimi nikanyage chini kwa viatu vyangu. Ni deni kubwa mno. Ni deni kubwa mno kina mama, mnanipenda lakini ni deni kubwa. Nifanye nini juu ya watu hawa? Nimrudishie nini Mungu kwa ukarimu anaonitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Sasa hiyo ni Zaburi kwenye kitabu kitakatifu cha Biblia. Lakini sasa mimi kama sio Mungu, kwa wanadamu nifanye nini? Ni jambo kubwa, lakini mnanifikirisha. Asanteni sana, mwasalipa sana. Asanteni sana. Asanteni sana. Sana sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Mapokezi makubwa niliyoyapata ndani ya huu mwezi Mbuyuni na Chang'ombe yananifikirisha sana. Napata deni kubwa. Kwa hiyo nitaendelea kuwapenda. Leo umeingiza kitu kigumu kwenye kichwa changu. Akina mama, asanteni sana. Asanteni sana. I salute you kutoka kwenye moyo wangu wa dhati. Mnanipenda mpaka mmepitiliza. Mapenzi hayo ni ya dhati. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Sasa mimi niwape nini? Hata nitakachotoa ni kidogo kuliko uchafu wa vitenga ambavyo vimechafuka. Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Diwani, akina mama hawa walinde sana. Leo ni vikundi vya vijiji gani? Ifuko na Wanzani, eh? Ndio wamenipokea. Nashukuru sana. Of course Chang'ombe ni mbali sana, hawakuja asubuhi, lakini angalau vijiji vya hapa vimenipokea. Asanteni sana. Naomba vikundi vilivyovipokea, mwenyekiti, si kiongozi ni nani? Mwenyekiti wa vikundi. Wewe ndio mwenyekiti wa vikundi vyote vya Ifuko na Wanzani. Haya. Wanzani wewe Ifuko, Wanzani wako wapi? Haya, kwa niaba yao mama. Kwa niaba yao unipelekee salamu kwa vikundi vyote vya Ifuko na Wanzani. Mtajua wenyewe cha kufanya, lakini mimi nitawapatia milioni 3.
Shangilia kwa mheshimiwa mbunge mama. Bahati iliyoje! Bahati iliyoje! Baba maua kwa mheshimiwa mbunge.
Nashukuru sana. Asante sana. Nashukuru sana. Asante sana.
Hapo bungeni, hapo bibi yangu.
Asante sana. Sana. Asante sana. Nashukuru bibi, asante sana. Bibi, umekuja kunipa pole bibi. Na umekuja kunipa pole bibi, asante sana. Amina baba, asante sana. Nashukuru sana. Bibi, asante.